Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, uklufu minal amali ma tutiqun, jilazimisheni, jikalifisheni katika yale matendo ambayo mnaweza kuyafanya. Fa inna khaira al-amali ad'amuhu wa in qalla, kwani hakika matendo yaliyokuwa bora ni yale yenye kudumu japokuwa ni machache. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi muhimu sana kwetu. Mwanadamu au Muislamu unatakiwa ujilazimishe, ujikalifishe katika yale matendo ambayo utaweza kuyafanya na pia utaweza kudumu nayo. Isiwe unajilazimisha kufanya mambo ambayo huyawezi, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala haikalifishi nafsi katika kufanya mambo. Lakini pia matendo yanayopendeza ni yale yenye kudumu. Isiwe wewe imeingia mwezi wa Ramadhani, wewe kila siku wasoma juzuu 3 za msahafu, wasoma hivi, lakini Ramadhani ikiisha matendo yote umeacha, husomi tena Qur'ani mpaka Ramadhani nyingine. Isiwe wewe unaamka usiku unaswali katika mwezi wa Ramadhani, eti ikimalizika tu Ramadhani kisha wewe huswali tena usiku, huna witri, huna tayapana. Dumu na matendo, hii ndio amali iliyokuwa bora. Fanya kile unachokiweza, lakini pia dumu nacho. Umeweza kuswali usiku japokuwa rakaa 2, basi swali kila siku. Umeweza kusoma Qur'ani japokuwa ukurasa mmoja, dumu nao kila siku. Umeweza kufunga sunna ya Jumatatu, dumu nayo. Usiwe mtu wa kufanya matendo kwa msimu, na usiwe mtu wa kufanya mambo kwa kujikalifisha halafu ukaishia njiani. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kudumu na matendo ya kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokelee matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.